Safi safi. Msikilizaji popote ulipo, basi ujambo na karibu. Ai! Chepto. Ikiwa ni siku nyingine msikilizaji, siku nyingine maridadi, ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 17 mwezi wa Januari mwaka 2025, ikiwa ni ndani ya Cambridge FM, courtesy of Cambridge Universal College hapa mjini Kitale. Ulipo ukiwa maeneo yapi pale msikilizaji, zungumza nami, sema nami. Ikiwa basi 0704422422. Sema na mimi unanipata ukiwa wapi? Haya, ambapo basi ikiwa basi ni ile siku ya Friday, siku ambayo watu hufurahi sana. Ukitembea pale maeneo ya nyumbani pale haswa sehemu za pale klabuni, ni sehemu ambayo basi unapata wasee ama watu wakiwa wawili wawili, 2 in 2, 2 in 1, 2 in 2, 2 in 1. Inakuwa safi, inakuwa maridadi. Yaani tu mwalimu Kenda Gora. Siku zote ni lakoni.
Ile yesai
Aiya.
angomi
Ikiwa basi kipindi hewani ikiwa ni Cambridge Drive. Tunakupatia polepole nyimbo za wewe na isi wakati ambao basi unaelekea pale nyumbani.
kasoweche
Na siku zote basi nasema wakati ambapo unaelekea pale nyumbani, wewe kama mwanaume ama wewe kama kijana, hakikisha tu basi wakati unafika pale nyumbani, hakikisha tu basi hauendi bure. Yaani wakati ambapo unafika pale nyumbani, labda wewe ni dadangu, siku zote namuita Sharon, ah? Wakati ambapo Sharon yuko pale nyumbani na watoto wake wawili, ambia mtoto basi kimbia pale uende kumwasai baba. Yaani asai ni lile lugha ambayo basi siku zote wenzetu kutoka pale maeneo ya Kalenjin wanatumia. Ni wakati ambapo unakimbia kumpiga haga, wakati ambapo mtoto anakukimbilia wewe kama mzazi, wewe kama baba pale. Alafu lucky enough msikilizaji, wewe umefika pale, umebeba hata kama ni kabeji tu ndio babu, mzazi atafurahi sana. Alafu haswa basi tukiweza kuzungumzia wakina dada, akina dada ni wale watu ambaye basi wanapenda tu mwanaume ambaye anabeba mkoba, ama unapata wakati ambapo umefika pale ukiwa umeshika mkoba yako kwenye begi, ama labda una kitu pale, labda ni mkate, labda umebeba ni kanyama kidogo, labda siku zote unataka kufika pale nyumbani uweze kutengeneza supu.
Kitai tugul che
Siku zote basi niite Kadeli Semona, ndiposa basi nisema kwamba unanifuatilia ukiwa maeneo yapi pale.
tiutye
Na nikiangalia kwenye simu yangu ni kwamba namuona siku zote namuita Purity Nelly Manekesa, kutoka pale maeneo ya Bungoma, anasema kwamba anatufuatilia, anasema kwamba salimia Sharo. Ai. Aya, vile vile namuona siku zote namuita Shaban Rashid kutoka pale maeneo ya Matisi, asema kwamba yuko ndani hadi tamati. Niambie kwamba salimia Oscar Kakazo. Na vile vile namuona siku zote tunamuita Abraham Kipkemboi kutoka pale maeneo ya maili 11. Anaambia kwamba Kadeli, shout out to Elvis Mayo Dupri pale, afisa wa agriculture kutoka pale maeneo ya Kolongola. Vile vile niambia kwamba shout out to Johnny pale kwenye studio maili 11. Shout out to Wanjala, to Newton na wanabodaboda wote kutoka pale maeneo ya maili 11. Kwambia kwamba happy Friday. Asante sana kijana. Iya. 0745464640, 0718362362 basi kwenye ujumbe mfupi. Hapa ndani ikiwa basi ni ndani ya Cambridge Radio station ambayo inakubamba, station ambayo inakujali wewe msikilizaji wetu. Ndiposa basi ikiwa ni kipindi kizuri, kipindi ambayo unaifurahia sana, nasema kwamba ikiwa ni Cambridge Drive Show. Wakati ambapo unafika pale nyumbani siku zote hakikisha umefika kama umefurahi. Labda wewe ni mama uko pale nyumbani, mzee mume wako ama mzee wako ametokea pale kazini, wewe umefura tu. Wewe umefura ama umenungunika tu, umenungunika tu pale uko pale nyumbani. Na labda mimi Kadeli nilikuwa nafika hapo, I was expecting kukupatia kitu kidogo pale. Labda nilikuwa nimeweza kulipwa mshahara alafu nipate umekasirika. Akina dada, my free advice ni kwamba wakati ambapo uko pale nyumbani, siku zote hakikisha umekuwa mzuri sana hakikisha vile vile basi umeweza kumfurahia mume wako. Alafu vile vile mume wako sio umetoka pale, wewe mume umetoka pale kazini ukiwa na nuks. Ukiwa na nuks, siku zote nasema nuks. Labda bosi amekugombanisha, labda bosi amekupeleka peleka mbio pale kazini. Siku zote fika pale, anasema kwamba unafika nyumbani ukiwa na ile mood ya nyumbani. In the meantime basi ikiwa ni dakika 33 zimechanika baada ya saa 11 saa za Afrika Mashariki. Hadi hapo sina la ziada msikilizaji, nakwambia kwamba ninazama, nikiweza kurejea basi tutakuwa tukizungumza kuhusiana na jambo ile. Ni jambo hasa kuhusiana na kiongozi Rais wa taifa la Kenya siku zote tunamuita Mheshimiwa William Samoei Ruto, Daktari William Samoei Ruto. Manake nikisema kwamba William Samoei Ruto, wanahabari wanasema kwamba utaweza kusue, watakusue. Ndiposa kwamba wanasema kwamba Daktari William Samoei Ruto kuhusiana tu na haya masuala ya abduction, ambapo tuliweza kumshuhudia wiki iliyopita gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya kwa pale maeneo ya Bungoma alipokuwa akilihudhuria mazishi ya mamake spika wa bunge kuu la taifa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Aliweza kutoa cheche za maneno baada ya kuzungumza moja kwa moja kuweza kumrai Rais William Samoei Ruto. Tuliweza kumshuhudia mbunge wa Kikuyu siku zote amuita Kimani Ichung'wah aliweza kutoa cheche za maneno. In the meantime basi nikiweza kurejea nitakuwa nakupatia story hiyo kwa zaidi. In the meantime sina la ziada, siku zote niite Ekadeli Simon.